To a point of no return. Mama Samia Suluhu, linda nchi yako, hata kama wewe ni familia ya East Africa. Tanzania is a sovereignty country with their leaders, their rule of law and their judgment. And we have no right whatsoever to invade Tanzania and to influence them on the democracy which has failed in our country. Jina langu naitwa Batuli Muhammad Swaleh, political and human rights activist. Yes, human right activist. Na ukisikia human right activist, sio lazima ni support kitu chochote kile ambacho mwanadamu ameamua kufanya. Maamuzi yako ni yako, na kama hayaambatani na dini na maisha ya binadamu, that siwezi support. Yes, just because I'm a human activist na nasapoti haki za binadamu, kuna mambo mengine si haki yako. Kama vile vile Mungu hakuchukulia ikawa haki yako, mimi siwezi support. Na leo nazungumza wazi na naambia kila mmoja, kuna mambo katika maisha yangu sitaweza kuyasupport na sitaweza kuungana nayo, kwa sababu hata kama mimi ni human right activist, haimaanishi kila kitu it's a human right. Tumeelewana? So kuna NGO kadhaa kadhaa zimeni approach kutoka mwaka jana, kwa sababu mimi ni human right activist, wanafikiria kusupport mashoga, masago, bi, sijui transgender, sijui upuzi gani, kuwa kwa sababu mimi ni human right activist, wanaamini katika akili zao potofu kwamba hizi tabia, huu uendawazimu, kupungukiwa kwa akili na maadili pia ni haki yao kama binadamu. Kama Mungu aliwanyima hii haki na akawaambia hii ni haki, si haki yenu, kwa nini sisi binadamu tuwapatie haki? Nikikutana na wewe njiani ukiwa msenge, mimi nitakupisha njia. Haunidhuru katika maisha yangu, nitakupisha njia. Lakini hakuna vile uta project your act and behaviors to me ati nikukubali vile ulivyo. No, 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 no. Hakuna siku mimi Batuli Muhammad Swaleh nitamkubali msenge, sago na wengine wana majina 1070 wamechanganyikiwa, ni wakubali hati hivi ndio mulivo, hii ni haki yenu, hatweni tuishi naye. Hakuna haki hapa, kwa sababu kabla sijakujua ukiwa kule mbali, nikifungua macho hivi ningeangalia mimi naona mwanamke. Nikigeuka upande wa pili, kabla sijakujua kama we ni transgender ama ni mwanamume uliweka matiti, sijui unabeba mimba, mimi nikikuangalia hivi na kuona wewe ni mume. Na hizo ndo jenda mbili Mungu aliumba, mume na mke. Haya mengine matatizo yenu tu, akili zenu potofu, hamujui mwende wapi, muko mupo. Wengine ni tamaa, hamutaki kufanya kazi, umejikuta umezaliwa mume na wataka kukaa nyumbani uwekwe, ikakuwa upike michuzi, wataka kukaa nyumbani ukifagia, ukipika. Ndugu yangu, acha nikukumbushe kitu kimoja. Munaona hizi haki munaziita haki zenu, sisi wanawake tumezipigania miaka nenda miaka rudi, na sio rahisi. Wewe ukurupuke tu, Mungu ankupa miguu mitatu, uamke wataka kuwa na miguu miwili na matiti, alafu unataka upatiwe haki zote za kike ambazo wako nazo. Uingie katika vyoo vyetu, uje na majimu na sisi, uje maternity na sisi, na kuzaa pia. Kuna wengine mwajidanganya pia nyinyi mwazaa kama sisi. Kama wewe ushaumbwa mume, tulia, kubali mambo yako. Na NGO mnaoniambia niwasaidie kusukuma ili gurudumu, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Mimi ni mke, najivunia kuwa mke na najivunia Mungu kuniumbia mume, na siwezi ishi bila mwanamume, na mwanamume hawezi ishi bila mimi, na huo ndo ukweli ulio wazi. Kwa hivyo ndugu zangu, mliotengeza ma NGO yenu ya kutengeza pesa, tafuteni watu wengine, maactivist wengine mwa convince, but sio mimi. Mimi nina amani ya kitu kimoja. Hata hiyo dunia ya Masihi Dajjal Itakayofika, bado kutakuwa na watu watakaopinga hili jambo. Mutasema katika kila karne kuwa sisi ni haki yetu ya jambo fulani, lakini kitu ninacho uhakika nacho, kila karne, hata dunia iangamie vipi, bado kutakuwa na watu watapinga hili jambo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisema wakati wa Masihi Dajjal ndio utakuwa wakati mgumu, lakini katika huo huo wakati kutakuwa na wanawake waliomwelekea Mungu, na hao wanawake waliomwelekea Mungu pamoja na wanaume hawawezi kumwelekea Mungu na wakakubali kuwa kuna